As a Mejan family, this is how we do, we taking over. Don't guarantee baba. E bana, leo kwenye Rushuli TV ubabe ni mwingi sana, tupo na mwanangu Muven. Atatupa vitu vingi sana kwa sababu ni moja ya watu ambao pia tunawaona kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanatupa content mbalimbali, lakini hakikisha kwamba madini yote unayapata ndani ya Rushuli TV. Ukiingia YouTube pale una turn on notification na kusubscribe ili uweze kupata EP nyingi sana za watu mbalimbali. Leo tuko na Muven, ubabe ni mwingi sana umezingatiwa. Jeyasi boom difie tamani kwa legendary good up good phase star could never end. Nataka nijue pia mwanangu vitu vingi sana kutoka kwako, si ndio? Kwanza inakuwaje?
Fresh yetu safi kabisa.
Zakati Ubabe ni mwingi sana.
Oh, bila kuchoka.
Sana. Mimi nataka nijue kwanza mara ya mwisho kutembea public ile kwenye halaiki hivi unasema da, leo ngoja nitoke kishikaji nene nikatembee kwa watu, ilikuwa ni lini?
Yaani maisha labda kwenda sokoni au kwenda labda mtaani.
Eh, yani mtaani leo ukasema labda leo ngoja nitembee tu public mtaani ili watu wangu nini wanaonielewa naweza nikakutana nao nikapiga nao story, kitu kama hivyo.
Mara mwisho mimi huwa natoka sana, ingawaje sio mara nyingi, lakini mara mwisho ni mwaka jana tu nilipita maeneo ya Kariakoo, nilikuwa pale wanangu wanauza mitumba pale chini ya Plaza na wanangu kibao ambao nimesoma nao wanauza uza nguo pale, kwa hiyo nilipita nikaa pale, lakini mara nyingi mimi huwaga sio mtu wa vibes za kununua nini kutoka toka ovyo, hapana, lakini natembeaga mara moja moja.
Reactions zilikuwaje baada ya watu kuona nini
mtaani? So hiyo movie ni sasa hivi ni bango kubwa mzee, watu lazima wajae kila tunapopita yani. Sasa wanaelewa ni nini tunafanya, so reaction ilikuwa kubwa, watu wanajaa nini, si unaona nilipost video watu walijaa pale Karume, yeye
uhakika. Ndio maana nikasema public inakuwaje ukitembea hadharani watu Muven Muven mambo kibao. Baby mama lakini ajanga.
Baby mama
Sababu nilikuona mwanzo mwaka ulianza kibabe sana. Posti zikatembea sana mtandaoni, Happy New Year na vitu kama hivyo, picha nyingi. Lakini by the way sikumuona tena, nikaona anashuti sehemu nyingine tena na washikaji wengine kama Juma Jicho na wengine. Sasa nikasema labda huenda umemruhusu au vipi, ndio maana nataka nijue yuko wapi, unafanya naye nini, yani inakuwaje?
Ndio unajua wanawake wana mambo mengi sana kama unajua. Yaani ukisema ukae chini uinvest muda uweze kumuelewa mwanamke, kiumbe ambacho kiliumbwa wewe ukiwa umelala, yaani Mungu alikupa usingizi kwamba ndo akakiumba, inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo nisipenda kumzungumzia sana, lakini kuna issue tu zilitokea, ndio maana uliona zile picha zote nilizo post mitandaoni wanaye nilikuta. Ya, siwezi sema labda nipo naye au tumeachana, ila kuna mazingira fulani ambayo yanaendelea ambayo yalifanya tu nifute mimi kuweza kuwa na amani ya akili, si unajua.
Imekuwa best kwenda kule kufanya kazi kule au ndio ile kwamba tumwachia Mungu?
Ah, kwani wewe umeona naye?
Mbona na washikaji kibao, Juma Jicho anashuti naye pale, content kibao anashuti naye. Na wewe kidogo nikasema content hizi na watoto wa kike hizi unapenda sana kama Husna unashuti naye. Unashuti na wasichana kibao. Sasa nikasema yeye zile sini na rangi yake, unajua ile rangi ya dawa fulani hivi mweupe, anaweza akafaa. Sasa nikasema vipi tena inakuwaje? Unamwacha mtu kama yule anaondoka na watu washaanza kuelewa.
Ah, hamna, mimi unajua mimi sifuatiliagi sana. Kama unavyojua mimi niko busy sasa hivi na naangalia na focus game na kuaje. Kwa mimi sijaona hata kama ameshoot na nani au nani. Japo niliambiwa siki nani wife siki shemeji tumeona na shoot sina kina nani, lakini sijazingatia. So unajua mwanangu si nitokea katika familia ambazo zinabidi tuwasi kila siku.
Yes.
Kutimiza ndoto. Kwa hiyo anajua yeye, anajua mwenyewe, lakini hivyo tu
ya Mungu. Kwanza nikupe hongera kwanza kwa sababu mwaka pia umeuanza kibabe 2026 hii hapa, lakini by the way ni mwaka ambao pia naweza nikasema kama umeuanza kibabe, hata ukipita mtandao wa TikTok kule wafuasi wamezidi kuongezeka kwa maana ya followers. Ya umeanza kibabe sana, ukiangalia asilimia kubwa ulikuwa na wafuasi 225 kama milioni 1 hivi point something kama mbili hivi, lakini umekuja kuongezeka mpaka milioni tena nyingine wamejidabu. Wewe kwako wewe hii inakupeleka wapi na unajiona wapi hapa Bongo?
Ah, mzee, yani kwa namna ambavyo naua sasa hivi mtandaoni, mimi naona naenda kuwa content creator namba moja, yani content creator hatari sana Bongo nzima, yani sio ni mtu wa kujicompare naye.
Acha basi.
Nakwambia kabisa. Unajua mimi napandisha followers mpaka 100,000 kwa siku sometimes.
Kila kwenye video moja au video tofauti labda
Kwa day, yani kuna siku naweza nikapost content kali watu wanaelewa kuhusu wafuasi, naweza kupandisha mpaka wafuasi 50,000, 70,000 mpaka 100,000 kwa siku. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi yani speed ya kupandisha followers ni kubwa, energy ni kubwa. Kwa hiyo ukiniambia najiona wapi, yani mwaka huu najiona kimataifa, yani kuna vitu vingi sana nimefanya, yani hata IShowSpeed mwenyewe lazima atashangaa huyu mtoto anatokea
Hapo hapo umezungumza kitu kwamba unakimbiza sana, unapata wafuasi wengi sana kwa siku, na inaweza ikawa pia ni engagement kubwa na watu wanakuelewa sana. Kuna issue moja ilikuwa naona unaizungumzia sana kuhusiana na content creator Tanzania na Wabongo, lakini watu pia wa Kenya ni watu ambao pia wanaonekana wanakuelewa sana, na media nyingi sana zimekuwa zikikuchora tofauti tofauti sana. Inawezekana hao followers unawapata hapa Bongo na Kenya na nchi ambazo pia zinafikiwa na hizo content zao. Kwa kweli labda kwa upande wa Kenya sasa, ambao unaona kabisa influence ipo kubwa na media ambazo zinakupromote kama content creator, ndio kweli labda anaozungumza kwamba ni mtu ambaye una influence kabisa?
Yeah, bro, mwanzo kwambie kitu kimoja. Unapoongelea nchi ya Kenya, yani unapoongelea kuhusu content creators wa Tanzania ambao wana influence kubwa, wanafuatiliwa sana nchini Kenya. Sio Kenya tu, Congo, Burundi, Uganda, Rwanda. Unapozungumzia content creator ambaye anafuatiliwa zaidi katika hizo nchi anayetokea Tanzania bro, inawezekana ni East Africa.
East Africa maana
Yani yeye ni content creator ambaye content zangu zinavuka mipaka. Yani ninapozungumzia labda unapozungumzia issue kama nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya yani napostiwa sana nchini Kenya huko hata napostiwa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo hii inatosha kusema kwamba mimi ni content creator namba moja anayetokea Tanzania anayefuatiliwa zaidi nchini Kenya.
Lakini Kenya kuna watu wanaelewa sana, ukiangalia kwa mfano kama Ndawa, kina Steve na watu wengine.
Au kawaida content zao za YouTube mpaka mtu uende YouTube ufuatilie episode 1, episode 2. Yeah, mimi nabaruza, mimi nakutengenezea content kali, mbona unakutana nao kote. Yani sio ila kuchekesha ndani ya dakika moja bro. Yani nakutengenezea content ambayo inaweza kumchekesha ndani ya sekunde 30 mpaka dakika moja na utacheka hata wiki nzima yani. Yani utakuona za mimi bado yeah, mimi yeah, of course.
Na
Content creators wengine. Kwa sababu wewe hii mtu kama hao ambao ni wataje, sijui kina Ndao, sijui kina Steve. Nataka kuchekesha mtu mpaka mtengenezee sijui episode 3. Ndio mpaka uje muelewe kwamba anamaanisha nini katika hii content. Yaani ushachukua muda sida. Sasa hivi watu hawataki hivyo.
Na nimeangalia kuna aina ya comedy ambayo imekuja pia hapa Bongo, si ndio? Unajua zamani comedy ilikuwa ni dakika sekunde chache tu kama ambavyo unatengeneza.
Yeah.
Hii comedy ambayo imekuja labda ya series inakuwa ndefu sana, alafu tena unakuta kuna comedy nyingine ambayo labda ni silence comedy ambayo mtu anaigiza huku, yani hazungumzi kitu chochote. Wewe hiyo aina ya comedy ushafikiria labda kuifanya au unaiona ni aina ya comedy ambayo watu hawawezi kukuelewa ukifanya?
Silent comedy ni comedy ambayo inafanya vizuri kama ulivyosema this time around, na hii inatokana na ujio wa malipo ya Facebook. Unajua Facebook sasa hivi ndio mtandao ambao unaongoza kwa kulipa pesa nyingi kwenye maudhui ya mitandao. Kwa hiyo watu wanakuja na silent comedy kwa sababu comedy za kimya kimya hazitumii muda, kwa hiyo zina wigo wa kutazama nchi nyingi, na ukiangalia sasa hivi ukiwa unatengeneza silent comedy una accessibility ya kutazama na nchi ambazo currency yao iko juu, yaani pesa yao ipo juu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza maudhui labda yana ukafikisha labda video yenye dakika moja ukafikisha watazamaji labda milioni 1, unajikuta umeingiza mpaka dola 200 ambazo sasa na 500,000 ya Kitanzania.
Yes.
Kwa hiyo ujio wa comedy, silent comedy umesababishwa na Facebook kuanza kulipa. Ile ilikuwa kutoka zamani, lakini haikuwa na ukubwa kama sasa hivi. Unapozungumzia content creator kama Dimdoli ni mtu ambaye anatengeneza mpaka milioni 30 kwa mwezi kupitia comedy ya kimya kimya ndani ya Facebook.
Hazungumzi tu ya
Kila hazungumzi, ni mwanangu, yani anatengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kila mtu anayefanya silent comedy, na mimi nafanya kama unifuatilia nafanya ya na mshukuru zile views zinaondoka zina hit views milioni 30 ngapi hivyo.
Hii swala la kusema sasa comedy iwe ndefu zaidi ya dakika moja, dakika 2, dakika 3, kwa kweli inakuwaje?
Mimi naona mtu anayetengeneza maudhui ya kuchekesha yenye zaidi ya dakika 2 mpaka 3, sijui dakika 10, huwa nafikiri yani anashindwa kwenda na wakati, sababu unajua sasa hivi kwanza tunapozungumzia kuhusu maisha, maisha yana stress sana. Mtu hawezi kutumia dakika 10 kwa siku kukufuatilia, yani kukufuatilia wewe
Dakika 10 mtu anakaa
anakaa na kuangalia wewe. Sasa hata kama nakukubali, lakini Ile huwezi kugain popularity kama mtu mwingine hapo baluza dakika moja akishamchekesha mtu anacheka mpaka machozi. Sasa uje utengeneze sijui script sijui nini, mimi unakuwa ni uongo. Kwa hiyo mimi na watu wanaotengeneza comedy labda za dakika 10 kumchekesha mtu, mimi naona kama wakati wao watakuja wataelewa, watadilika tu. Sasa hivi vitu ni digital mzee, baruza haraka haraka mchekeshe mtu, na unaangalia na mtu mwingine. Na sababu ufai wewe peke yako, unajua mashabiki zetu ni wale wale, hakuna eti ile shabiki ya mtu fulani peke yake, anayekushabikia wewe ndio anayeshabikia mimi.
Aha, yeah, of course. Mimi naamini pia wewe ni mmoja wa watu ambao pia wanabadilika kutokana na wakati. Kuna wakati fulani hivi content creator alibadilika kwa sababu kwamba kuna wakati inabidi tufanye music, inabidi tufanye game fulani, unajua ile. Sasa wewe mwaka jana uliachia mikwaju kama minne hivi, kwa mfano ile ngoma ya Nitoboe na ngoma nyingine ambazo kama Tali
Tali, yes.
Na Popo na ngoma kama hii. Ukasema kwamba utatoa EP.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mwaka umepinduka au 2026 hii hapa, hatujaona kitu chochote, yani inakuwaje kuwaje? Au ndio upo kwenye content za kwenye comedy kwanza?
Ah, bana, unajua EP ilikamilika toka mwezi wa 10 mwaka jana. No, ulikuwa ni mwezi wa 9. Nilisubmit kabisa digital platform mo bidi ipande mwezi wa 10 mwishoni kwa mwezi wa 10 kwa sababu ile nilikuwa nimetarget sana hii festival session ya msimu wa sikukuu, sababu watakuwa holiday, nilipata engagement kubwa kusikiliza nyimbo zangu. Sasa hapa katikati kama unavyojua mambo yalitokea, mambo yalikuwa mengi, ndio uchaguzi na vitu vingine tofauti. Kwa hiyo ndio nilifanya kwanza hii EP isitoe, alafu kipatia kuna mambo yalitokea hapa dhidi ya wasanii, mashabiki.
Yes.
Ya wenyewe fanyeni kazi. Fanyeni kazi bwana, sio kazi, sio kuimba tu, haina vitu vingine. Kwa hiyo hapa katikati walikuwa watu hawasupport. Kwa hiyo nikawaza badilisha ambayo niliitia kwenye production ya EP, nikiweza kuirelease katika hichi kipindi ambacho mashabiki wamegoma kusupport wasanii, mimi nitapata hasara bro. Najua muziki ni uwekezaji.
Very sure.
Of course. Kwa hiyo hii pia haikutoka kwa sababu hizo, lakini pia nawaahidi mashabiki bora wanafuatilia Movie wawe tayari. Huu mwaka naenda kufanya maajabu mengi sana. Yaani naenda kuumiza. Yaani mwaka huu kwa maji, kwa mvua, kwa uchawi, kwa moto, oya. Lazima ngoma zangu ziende. Lazima ngoma zipange
Lazima ikiwaje. We issue kwa mfano ya wasanii ambao wamekumbana nayo hii ya kupata views ambao wamepambana nayo sana kwa muda mrefu ili kuweka watu sawa waweze kurudi kwenye hali ya usawa. Kwako wewe hili ilikukuta au ni kwamba ndo wale wale wafuasi na mashabiki wapo sehemu moja?
Hamna mwanangu, unajua hiyo ilimkumba kila mtu. Content creators, yani msanii, mtu yote anaitwa msanii, DJ, sijui dancer, msanii, si comedian, wote bwana, kwa sababu kama nakumbuka hapa katika TikTok walikuwa, unajua huwezi kutazama video za TikTok labda utumie njia nyingine ambazo hazikuwa halali pia. Kwa hiyo hichi kipindi cha almost mwezi mmoja na nusu hivi miezi nilipanda ili disappoint sana watengenezaji wa maudhui resources, hata wasanii wao walikuwa hawapati views kwa sababu sasa hivi wenyewe nyakati zimebadilika. Msanii anaachia wimbo YouTube, lakini promotion kubwa ipo TikTok. Kwa mfano nikitegemea trendishe kipande nisha trend TikTok, ndio watu watoke waende wasikilize labda muziki kupitia digital platform zingine au YouTube bana. Kwa hiyo hata mimi nilikumba kwa sababu video zilikuwa haziendi mzee wangu. Na post video kali yaani unaumiza kichwa post unaona hii bana hii inavutia viewers milioni, lakini ukiangalia baada ya masaa 20 hivi na views 16, 50,000,
like inakumisappoint.
Inakaa inakata sana, lakini nishukuru Mwenyezi Mungu hii talent imerudi wa baliza sasa hivi.
Labda tutegemee kwa sababu mwaka jana na mwaka huu pia mwanzoni umefanya kazi na content creator wengine, labda itajirudia pia mwaka huu ndo unabauza kivyako vyako kwanza?
Hamna, ushirikiano ni mzuri. Nafikiri mimi nitakuwa nafanya kazi kwa ushirikiano wa baadhi ya comedian ambao sisi chemistry zetu zina, yani tuna bond, chemistry zetu ziko sawa. Na unajua ile kazi yote ya sanaa, unapofanya kazi ya mtu lazima uangalie, je, kitu ambacho unakifanya ukishirikiana naye kuna impact inatokea kuna yeye kitu ambacho anakifanya. Umeona, unajua kwa wasiki hapo kuna madugu wanaweza kawa wanakujia ndio naomba tufanye kazi, lakini ukiangalia content anazozifanya na mimi ninazozifanya, tukisema tukutane hakuna, yani hatuwezi kumatch chemistry ya ile, hatuwezi kupata kitu kikali, hamna kitu kikubwa ambacho tunaweza kukipata. Umeona?
Sasa wewe unatumia vigezo gani labda kumwangalia labda mtu kwamba huyu unaweza kufanya naye kazi au unasema huyu ngoja nimpe heshima, respect kwa kitu ambacho anakifanya?
Kwanza kwanza kitu cha kwanza numbers, numbers, popularity.
Influence. Unajua kuna mtu mwingine anaweza content, anapata viewers, anapata comments, lakini unakuta comment nyingi ni matusi. Yaani kile anachokifanya anafanya kama kiki. Kwa hiyo anapata sawa numbers, anapata likes, anapata comments, lakini zinakuwa ni negative way. Umeona? Kwa hiyo ukisema eti kama wewe utembee na upepo wake unaweza ukashangaa unaharibu fan base yako. Kwa hiyo lazima uangalie kitu anachokifanya kinajenga jamii, ni sawa, ni kizuri au kipo katika level fulani, lakini je, kinapokelewaje na watu? Je, mimi nikifanya naye kuna kitu na gain au kuna kitu naweza kumuongezea? Unajua, kwa lazima uzingatie vitu kama, lakini pia respect, lazima uangalie kama mtu anaheshimu. Unajua watu tunafahamiana. Ya mimi kuna content creator mimi siwezi kufanya nao kazi. Sio kwamba eti labda hatufahamiani au mimi na nini, kutokana na mazingira ambayo wao wanajiweka. Unaona?
Umezungumzia swala la vigezo ambavyo unazingatia pia na ili kumpa mtu heshima. Kuna moja ya content ambayo ulizungumza kuhusiana na watu namna ambavyo wanamchukulia Anko Zala na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah.
Kwanza kuna kazi yote ambayo mshawahi kufanya na Anko Zala?
Yeah, Anko Zala tumefanya project Yeah.
nyingi sana. Ndio. Labda hili swala ambalo wewe ulikuwa unalisema kwamba watu wanamdharau na vitu kama hivyo, umeona nini hasa ambacho kitu wamekuwa wakimdharau Anko Zala?
Ah, huyo sikusema kwamba wanamdharau, nilisema kwamba hawampi heshima ambayo anastahili.
Maana yake ndio kumdharau, yani kuto kumpa heshima kwa sababu ni moja ya content creator ambao kwanza by the way pesa anayo, si ndio? Licha ya kuwa watu wengi waga wajionyeshi sana vitu kama hivyo, si ndio? Lakini pia hata content zake ambazo anazifanya ukiingia kwenye mitandao mbalimbali anaenda. Sasa wewe ukasema kwamba watu hawampi heshima na vitu kama hivyo, umeangalia vitu gani, vigezo gani hasa?
Mimi nimesema kwamba Anko Zala media pamoja na wasanii hawampi heshima yake, nilikuwa namaanisha kwamba unajua Anko Zala ndo content creator, mtengenezaji wa maudhui ya kuchekesha mtandaoni namba moja, huyo wafuasi wengi katika mtandao wa TikTok. Wachekeshaji, sijasema Watanzania wote, wachekeshaji. Na ndo Mtanzania namba 3 au bwana, ndo Mtanzania namba 3 tukiachana na wasanii, yani ndio unajua katika namba za TikTok kwa followers yeye ndo msanii namba 3 katika watu wanaotengeneza maudhui tukiachana na wasanii ambaye ana followers wengi.
Hiyo. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kunapozungumzia Anko Zala, kwa sababu ile apewe heshima yake, kwa sababu kwa sio namba 3 ni anafikia amepita na Zuberi. Anamkaribia hata hivi.
Sasa hivi Anko Zala kama milioni 7.1.
Yeah, kwa anakuwa ni Mtanzania namba 3 tukiachana na Diamond. Umeona Diamond anafuata anafuata Zebray na anza Zebray na anakuja Diamond anafuata Anko Zala. Umeona? Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa vitu ambavyo anavifanya, clip zina hit numbers, zinapiga numbers, views milioni 100, milioni 170, 180. Alikuwa na deserve heshima fulani, yaani respect fulani kama kijana ambaye ametokea mtaani na anaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kimataifa. Lakini baada ya kupewa hiyo heshima watu wanamchukulia poa. Ndio akwambia sio kitu rahisi kutokea mtaani bila support ya media, bila support ya managers, bila support ya mtu yoyote kuweka hela, na wewe ukaingia kwenye trending za mitandao ukawa unabaruza kama hivyo anaiwakilisha nchi, sio kitu chepesi. Kwa mimi nitegemea media pamoja na wasanii tofauti tofauti wa Tanzania, yaani wangelibeba kama ni jambo la kitaifa kutokana na ukubwa wa vitu ambavyo wanavifanya, ili waweze kulizungumzia, kwa sababu wengi wao hata HPS zinashindwa kumpa engagement na attention kwa sababu ana numbers, lakini media za nyumbani hazifanyi, hazimzungumzii.
nyumbani
Umeona? Sasa unaelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasisitiza tu wasanii, content creators na wasanii wengine ambao hapo anafanyia challenge sana wa muziki, ibidi pia wao wanamzungumzia, wanampa heshima yake, wanampa post, wanampongeza. Yaani hata kumwambia bwana hongera unafanya kitu kikali, ni jambo kubwa sana.
Au sio?
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa namaanisha hivyo kwamba hawampi tu heshima kwa lakini ni Anko Zala ni content creators noma mkali sana. Namba moja, nipo kwa wangu ndo content creator ambaye anani-inspire. Namba moja Tanzania nzima.
Noma. Umezungumzia kuhusiana na heshima na vitu kama hivyo. Unajua kama comedian ukiwa na heshima na unathaminiwa sana. Kwa mfano hicho matangazo yanapokuja au kufanya show na vitu kama hivyo, lazima mtu akuangalie, je, unaweza ukaendana na hizo kazi. Sasa wewe utaratibu wako upoje, jinsi ambavyo unafanya hivyo vitu, kazi labda matangazo na show mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika?
Mimi actually mimi na uongozi wangu tuna misingi yetu ya kazi. Unajua wasema wanasema kwamba ukitaka kufika mbali nenda na watu. Ndio kama unataka kwenda haraka nenda peke yako. Kwa mimi sitaki kwenda haraka lakini nataka kufika mbali, maana nina timu yangu. Kwa hiyo swala la mimi support kazi za wasanii wenzangu Niliongozwa na uongozi wangu. Siwezi tu kuamka asubuhi, kuna mtu fulani katoa nyimbo, ngoja nifanye challenge bila kuhusisha. Na kutokana na the way ambavyo wasanii wa content creators tumekuwa tukichukulia, yaani tumekuwa tukichukulia ni kama watu fulani wa potential wasanii sana, tunachukulia poa.
wanasahaulika Kuna mmoja niliona anasema kwamba kwenye matangazo tangazo ya vyakula sana ndo nakuwepo sana.
Eh, sawa ni
ya wengine haya serious haya unakuta watu wengine.
Yo, kama mimi nilitengeneza content ya challenge ya msanii, na hiyo mimi nimelipwa pesa kuanzia dola 100 na kuendelea. Umeona kwa kwamba nilikuwa na mimi page yangu ya TikTok nilipandisha challenge na kuimba wimbo wa msanii fulani. Hiyo nimeleta kuanzia dola 100 na kuendelea. Hiyo ni misingi ambayo tunaamua tuiweke kama uongozi, sababu tumekuwa tukifanya kazi sana. Ukiangalia kipano Jux alipotoa wimbo wake wa Njoo, ukiangalia katika challenge zilizofanya, mimi nilifanya challenge na challenge yangu ni moja kati ya challenge tatu, yani ni top 3 challenge ambazo zina viewers lakini sijawahi kuona comment ya Jux katika video yangu, licha ya kwamba ipo on top kwenye challenge za wimbo wake.
wengi sana,
Sijawahi kuona hata DM yake bana, mdogo wangu nikaa tulikali noma la appreciation inakuwa ni kwa sisi tunachukuliwa kama yani watu wa challenge TikTok, lakini ukweli kwamba content creators tuna deserve heshima kubwa tu kwenye hii industry ya entertainment kama wanavyopewa wasanii, kwa sababu tuna impact kubwa sana. Kuenda kuna wasanii tu bila sisi hata wao wasingefahamika. Umeona, ndio kama Pateni si ma TikTokers ndio wananuka mjini.
Yes, ma TikTokers.
Kwa hiyo TikTokers na content creators especially wanaofanya vizuri katika mtandao wa TikTok wanastahili wapewe heshima kubwa zaidi hata ya wasanii wanaoimba.
Sasa hiyo heshima labda, si ndio, kwa comedians ambao wewe unaizungumzia. Ukienda nchi zingine, kwa mfano Nigeria huko, content creator wengi sana wanapewa support na wasanii wakubwa kama Burna Boy, Wizkid wanapewa sana. Lakini ukija kibongobongo hapa inakuwa tofauti sana, uwezo ukaona msanii fulani anampa support msanii ya mchekeshaji fulani, yani kama vile mmejitenga hivyo. Hiyo issue inakuwaje?
Hamna mtu anajitenga, yani ile mtu kuchukuliana poa, unajua zile yani industry ya wenzetu labda Ulaya au Jordan Country hata South Africa au Nigeria, yani industry ya entertainment katika upande wa content creator imekuwa kubwa kwa sababu yani imepewa thamani na jamii, kuanzia wasanii wa managers wanawatazama content creators kama watu wenye impact kubwa, na ndio maana unaweza kumkuta Dwayne Jazz anafanya content na mtu kama Sintoka. Umeona, Sintoka ni msanii tu wa mchekeshaji, lakini kutokana na impact walionao wanakuwa wanapewa support. Kwa hata Bongo tulikuwa tunategemea kwamba kutokana na vitu vikubwa ambavyo tunavifanya kila siku katika mitandao, ndio tunapewa hata collaborations na wasanii wa music, so sisi tunawa support kila siku mchana. Kwa hiyo hii haitokei kwa sababu ya kuchukuliana poa. Yaani unajua kwa wasanii wa muziki kuna level fulani wamejiweka kwamba wao ndio noma, yaani wao ndio wanga ndio noma, yani wana ile wana fame, wana ule umaarufu ambao na kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ananitazama mimi ningependa tu niwashauri wasanii wabadilishe hiyo mentality. Umeona? TikTokers tunatazamwa sana kwa siku mitandaoni kuliko hata wao wasanii. Bila hata nitakuchukulia msanii ambaye anafanya vizuri, sitaki hata kumtaja kwa jina. Nikamchukua mbona unaona anafanya vizuri, nikamweka pale. Nikampitisha hata nikamweka hata Buguruni pale katikati. Alafu nikamchukulia content creators TikToker tu mbombo hata anayeanza anza yani. VFO hata laki 5 nikamweka pale. Alafu nitakupa dakika 10. Ni nani ambaye watu wataota watajaa hata kuniomba picha?
Wala kumwangalia.
Umeona? Kwa hiyo msanii anaweza kupost post moja kwa wiki. Lakini content creator yeye kila siku yupo kazini mjini, watu wanaonekana sana kuliko hata wasanii. Kwa hiyo mimi sijajua ni kwa nini Tanzania au nchi za East Africa content creators wanachukuliwa. At least hata Kenya wenzetu unaweza kumkuta hapa msanii mfano Otile Brown kampa support msanii fulani kwa comedy hivyo, lakini Bongo I don't know, yani kuchukuliana poa. Ndio maana tayari issue ya IShowSpeed watu hajafika Bongo, mimi naweza kutoa tu sababu hajafika Bongo kwa sababu kuna ile kuchukuliwa poa yani mtu haheshimu hustle za mtu, yani hawaheshimu hustle za mtu ambazo amezipitia kufikia sehemu fulani, yani kuchukuliana poa, dharau, yeye nani bwana, huyu nani, unaona zile inakuwa ni kwa sisi hatuna ile love, ile huo upendo, ukweli wa kumpenda mtu kutokana na kitu anachokifanya.
poa poa, Mifano mingi sana imeenda kwa IShowSpeed hapo mwishoni, si ndio? Amefanya tour na wewe pia ni mmoja wa watu ambao pia umetangaza kufanya tour na vitu kama hivi. Labda unafikiri mapokezi ambayo aliyapata IShowSpeed na vitu kama hivyo kwenye maeneo ambayo aliyatembelea, na wewe pia itakuwa hivyo hivyo kwamba Bongo Tour ambayo umeisema itakuwa nayo itapata wafuasi na wafuatiliaji wengi sana kama ambavyo imepata kwa IShowSpeed?
No, unajua kibongo bongo au East Africa mimi na mashabiki wengi sana. Mwalimu tu nikipata deals za kufanya shows Burundi, Rwanda, Kenya, lakini kutokana na mambo zangu kuna mipango bado tunaweka sawa, bado sijazipanga. Lakini nataka nianze kwanza, unajua lazima uanze na nyumbani kwanza. Sijashinda kwenda kuanzia Burundi, sije kwenye tamasha fulani au kuandaa event ya Uganda au wapi. Nataka nianze kwanza nifanye Bongo Tour. Moven Bongo Tour hii itahusisha mikoa zaidi ya 15. Hii nitakuwa nikipita sehemu kutengeneza mahubiri, live streaming kama mfanyisho stream. Lakini hii tour pia itakuwa ina husisha yaani kuwakutanisha watu, ku entertain, ku enjoy, yani kufurahi na watu. Na kila hivi tutakuwa na pool party, tutakutana watu tunaongelea kwa heshima ya jinsi watu wanavyonisupport. Sababu baada ya hiyo Bongo Tour ndio nitaenda kwanza hizo nchi nyingine kama tours katika nchi nyingine. Lakini mbona mimi nakwambia kutoka, unajua Bongo wasanii, msanii ukiwa Dar es Salaam huwezi jua kwamba katika unakubalika kiasi gani. Utaona tu ila ukipita Sinza watu wanakuita kumbe na show not, lakini hii love ambayo tunaipata Dar es Salaam ndio love hii au kwenda kuna love zaidi ambayo ipo mkoani. Ndio hicho kitu. Kwa hiyo hii kiama inakufanya naona oa hii pia mtaua sana kwa sababu oya unapozungumzia Moven, Moven ni zaidi ya bango. Yaani Moven ya minoma haina utaona mzee wangu, utaona.
Vitu vipo vya kufanya kwa sababu
kuanzia lini eh? Yaani tutakuwa na project nzima zinatoka hapo kwa tunachekesha live. Kwa sisi si ndio watu wa entertainment, tunajitolea kuburudisha wao.
Umetaja mikoa kama 16, si ndio? Unaweza ukaimeshine hapo taratibu taratibu, watu wakasema yes bana, ikujiandae na vitu kama hivi.
Ya, tutaanzia Lindi, Mtwara, tutaenda Songea, tutapita Mbeya, tutaingia Kahama. Unaona, hii ni baadhi ya mikoa ambayo tayari tumesha book show kwamba tayari tushabukia show kwamba lazima muonane hiyo itangazo, wametokea ma sponsors na managers ambao wamesha bana, tunaomba uje ufanyie hotelini, tunaomba ufanyie uje ufanyie katika venue yetu. Kwa hiyo ni baadhi ya mikoa ambayo tumesha confirm: Sumbawanga, Tabora, Singida, Manyara, umeona? Na mikoa mingine sisi tumehitaji hizo, lakini Watanzania wajiandae, naenda kufanya tour Moven Bongo Tour katika mikoa zaidi ya 16. Lakini pia kwa watu ambao wapo nchi nyingine wajiandae pia, Kenya, Uganda, Burundi na hivyo Unasikia mapokezi yatakuwa makubwa, yani oa yaani inawezekana hata zaidi ya IShowSpeed hizo.
wajiandae. No.
People. Yaani mapokezi yako unaenda kuyapata inaweza kuwa hata zaidi ya IShowSpeed. Mikoani watu wanakupenda sana, mvi kitu huko Mbeya. Lakini nilipata tatizo, nilikuwa nasafisha msiba babangu mkubwa. Kana peleka, tulikuwa tunaenda kuzika mwenyewe ya Sumbawanga. Sasa unajua ile gari ambayo tulikuwa tunaenda tulienda na Costa. Yaani ifikia extent labda tukifika sehemu tushuke tu, mimi na mimi nisishuke, yani nashuka na techa kwa sababu nikishuka tu watu wanajaa pale. Na watu wabinda kama tuna msiba. Kwa hapo kuja zaidi rafu nyingi, tunapo hiyo zile. Kwa hiyo pia mpaka familia ikaamua kwamba bwana wewe itabidi uone unachia chakula ndani. Kwa hiyo yenyewe inaonyesha picha kwamba mikoani tuna raha, sababu kuna watu wanatupenda sana. Kwa hiyo kama unanitazama upo mkoani, jiandae, Moven Bongo Tour inakuja, inazunguka mikoa 16 ya Tanzania.
Mingi sana hiyo sana. Au vipi? Sasa tukija labda kwenye maisha ya kawaida hii.
Ndio.
Una uomba na post lakini kwenye status labda Insta story, TikTok story huwa.
Ya, huwa na post ya na vitu vingine labda kusupport bana, anaweza kapost hata link mkutana na mtu bana, msanii mkali. Na sina moja tu show love na post bana, na post hata kipande cha hivyo Insta story labda.
Mara nyingi zaidi inakuwa nini? Mara nyingi zaidi
ile tukipost. Naweza kapost hata tunapost ni mchumba, naweza kapost hata biashara ya mtu labda ndugu yangu. Unajua tumesoma na watu ambao sasa hivi bado wananitafuta. Kwanza kabisa mshoni fulani nilisoma naye shuleni labda Lusanga. Sasa hivi kumbe anauza simu au kumbe sasa hivi anauza nguo. Sina support na ndio nikachukua nikapost hii hivyo nikaweka namba za simu akafanya biashara.
Neno la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ndani ya Rushui.
Bwana, kwanza kabisa ni shukuru Rushui kwa hii exclusive interview na top bwana. Lakini kama mtu anayetazama kwanza, intention kubwa ya kundi hapa ilikuwa ni kuweza kuwashukuru kwanza Watanzania, watu wote dunia nzima wanaonitazama kwa support ambao walikuwa wakiipatia, lakini pia kuwapa taarifa zilizotarajiwa project mpya back to back. Kwa hiyo wajiandae kupokea vitu vizuri kutoka kwa Moven.